Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapenzi watazamaji wa Kishki TV, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi dars Bulughul Marami huna fi qanati Kishki Online TV. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumsalia Bwana Mtume Muhammad, sala na salamu zimshukie juu yake yeye na wafuasi wake hadi siku ya Kiyama. Nipende kukualika ndugu mtazamaji wa Kishki TV katika darsa yetu ya kila Jumatano baada al-asri, sana wakati kama huu tukiwa hapa hapa Kishki TV. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutakwenda kusoma hadithi nambari 183 katika mfululizo na maendelezo wa darsa yetu. Tutaisoma hadithi alafu kisha tutaielezea insha Allah. قال المؤلف رحمه الله تعالى ورحمنا جميعا. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: سئل النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك عن سترة المصلي فقال: مثل مؤخرة الرحل. أخرجه مسلم. Kutoka kwa mama yetu Aisha, Allah muwie radhi, anasema aliulizwa Mtume wa Allah, rahma na amani zimshukie juu yake, katika vita vya Tabuk kuhusu sutura ya mwenye kuswali, akasema ni mithili ya kile kiti anachokalia mtu kwenye mnyama wake, ima ni farasi au ngamia. Akhrajahu Muslim, ameifanyia takhriji hadithi hii al-Imam Muslim. Hadithi ni sahihi kama ilivyo kwa Muslim. Kunayo maneno mageni ambayo yametumika katika hadithi hii. Ghazwatu Tabuk, Tabuk ihda mudun almuqati'a ash-shamaliya lilmamlakati al-arabiyyati as-saudiya. Tabuk ni eneo la kaskazini mwa mamlaka al-arabiyati saudiya. Tabud anil madinati al-munawwara shamalan binahwi 680 kilometri, ni kiasi cha umbali wa kilomita 680 kutoka Madinatul Munawwara. Wa ghazwatu Tabuk fi sanati at-tasi'ati min al-hijra, na ghazwatu Tabuk kilitokea katika mwaka wa 9 tokea Mtume sallallahu alayhi wasallama kuhama Makka kwenda Madina. Walam yalqa fiha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam aduwan, na katika hivi vita Mtume sallallahu alayhi wasallama viliandaliwa, lakini hapakupambanwa vita vyovyote. Muakhir ar-rahli bi dhammi al-mim wa sukuni al-hamzata wa hamzati wa kasri al-kha al-mu'jama, kwa kuweka mimu dhamma na kuweka sakina hamza na kuweka kha kasra ambayo ina nukta. Yuqalu bifathi al-kha ma'a shaddiha wa fathi al-hamza, inaweza ikawekwa fatha kha au kuiweka shadda na kuweka fatha hamza. Muakhara hiya al-ud alladhi yakunu fi akhir rahli, ni kile kijiti au tuseme ni kiubao ambacho kinawekwa kwenye mgongo wa mnyama ili yule anayekalia apate kuegemea kidogo au kupata kujizuia asiteleze nyuma ya mgongo wa mnyama.
Tayib, na yustanadu ilayhi rakib wa huwa nahwu thuluthai dhiraa, na anajiegemezea yule aliyepanda na urefu wake ni usawa theluthi ya dhiraa. Kwa maana dhiraa unaigawa mara tatu, alafu ile theluthi yake ndio inakuwa yani usawa kutoka hapa mpaka hapa. Ndio hiyo urefu wa hicho kiubao ambacho kinakuwa nyuma ya mgongo wa ngamia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama amekiita hichi muakhira rahali na kutolea mfano kutokamana na kwamba ndio kilichokuwa kinatumika, yani ni kitu ambacho ni chepesi kuelewa na ndio kilikuwa kinatumika zaidi katika kipindi hicho. Yani ni vitu ambavyo kilikuwa kimeenea. Ni sawa na kutolea mfano kitu ambacho kiko kwa wingi katika jamii yako. Kwa hiyo kile muakhira rahali kilikuwa kinapatikana kwa wingi na watu ukimtajia tu mtu anajua wala hapati tabu. Itapata tabu wewe leo hii ambayo labda mazingira yako na kuishi hamna farasi, hamna ngamia, hamtumii wanyama wa namna hii katika kusafiria, ndo unaweza ukapata tabu muakhira rahali ni kitu gani. Lakini enzi hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam vilikuwa vimetangaa na ilikuwa ikitajwa tu mtu hapati tabu na saizi yake ilikuwa inajulikana. Arrahali bifathi ra wa sukuni alha almuhmala huwa ma yudau ala dhahri alba'ir. Rahali kwa kuwekwa fatha ra na ha kuwa sakina ambayo haina nukta yoyote, ni kile kinachowekwa katika mgongo wa ngamia lirukubi, kwa ajili ya kupanda. Wayusamma kur, na jina lingine inaitwa kur bi dhammi alkafi wa sukuni alwaw. Ma yukhadhu min alhadith. Sasa turudi kwenye fiqhi ya hadithi hii. Mashru'iyatu as-sutra lilmusalli. Tumepata kwamba kuweka sutra kwa mtu anayeswali ni sunna, ni sheria. Lima taqaddama min fawaidiha allati ta'udu ala siyanati as-salati wa hifdhiha, kwa mafaida zinazorejea kutokamana na kwamba inahifadhi swala ya anayeswali na kuizuia swala isiwe ni yenye kukatishwa na watu, kwa sababu yule aliyosimama anakuwa ameinamia kutizama sehemu anakoenda kusujudu na macho yake hayatakii kuvuka kuangalia mbele zaidi ya sehemu anakosujudia na mwisho wa kizingiti kile kinachoitwa sutra. Na mtu kama atataka kupita pia hatopita katikati baina yake na ile sehemu ya sutura yake. Kwa hiyo hichi kina faida na ndio maana kimewekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama akatuamrisha. Wa ala ibtiadi amma yunkisuha, na pia itazuia sala isifikwe na yale ambayo inaweza ikaipunguzia ujira na thawabu au ule umakini na unyenyekevu wa mwenye kuswali. Wala dari al-ithmi anil mari, na pia faida nyingine inazuia madhambi kwa yule ambaye atakatisha baina yake anayeswali na sehemu alikoweka sutura yake. Kwa hiyo atakapoona kuna sutura hawezi kuja kukatisha katikati, bali ataima azunguke nyuma ya anayeswali au azunguke nyuma ya kile kisutura. Kwa hiyo hiyo sutura ina umuhimu mkubwa, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifunza na maswahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wakiweka sutura. Wa adamu tasabubu fima yashuqu alaihi wa yuhrijuhu, na kuto kupelekea kusababisha kile ambacho kitakuwa ni kinamtia uzito na pia kitamsumbua katika swala yake. Jambo lingine tunalojifunza, antakuna biqadri muakhira rahali, kiasi kisiwe ni kidogo sana wala kisiwe ni jitu likubwa, ni kiasi tu cha muakhira rahali, na tutakuja kukielezea kama tulivyosema kwamba ni theluthi ya dhiraa. Dhiraa ni usawa wa rula, ndio dhiraa. Sasa ile rula unaigawa mara tatu, ndio inapatikana moja ya hizo tatu ndio kiasi cha kuweka hiyo nini, hiyo sutura. Kikipatikana kikubwa hamna ubaya, na kikipatikana cha chini ya hapo pia ni jaiz. Na tutakuja kuona je, kama mtu hajapata hiyo sutura ambayo iko usawa muakhir rahali, je, anaweza akatumia kitu gani ambacho kitakaa nafasi yake. Wanawachuoni wameenda wakasema kwamba mtu anaweza kama amekosa kabisa, anaweza akatumia kijiti, anaweza akatumia fimbo, anaweza akatumia kitu ambacho kinaweza kikakaa nafasi yake, lakini amekosa chochote ambacho atakiweka mbele, hata mstari. Kama anaswali sehemu ambako kunaweza kukachoreka mstari, anaweza akachora mstari. Au yuko msikitini tayari kunazo sufufu zile ambazo zimewekewa laini, mistari ile unakosimama watu, akisimama baina ya mstari na mstari, tayari ile mstari pia inakuwa ni sehemu ya sutura yake, kwa sababu hajapata kile ambacho anaweza akakifanya kuwa ni sutura. Kwa hiyo hiyo ni aqaul min aqwali ahli ilmi. An takuna biqadri muakhir arrahli fi tuliha wa ardhiha, iwe ni usawa wa urefu wa rahli katika urefu wake na upana wake. In amkana, lakini kama itawezekana. Ina maana kama haijawezekana kupata hivyo, chochote ambacho kinaweza kikawa nafasi yake kitakuwa ni sutra. In lam yajid almusalli hadha fatakunu bi'asa wa nahwiha, kama mwenye kuswali hajapata hiyo sutra ambayo iko sawa wa rahli, basi atatumia fimbo yake au chochote mfano wa fimbo ambacho kinaweza akakiweka na mtu akajua huyu hapa alikosimama na alikokiweka hichi kitu ni sehemu ya sutura yake. Kwa hiyo atatumia chochote ili pasiwe na taklifu, kusiwe na uzito, kusiwe na ugumu katika kuitafuta hiyo sutura. Fa in lam yajid fa bi khatin yakunu amamahu, kama hajapata chochote atachora mstari mbele yake, kama tulivyotangulia kusema sehemu ambako kunawezekana kukachora mstari, isije ukachukua kalamu huko kwenye bosati la msikiti yetu tunataka kuchora msikiti wa watu na zulia lao. Hapana, bali mstari unaokusudiwa hapa, wewe unaswali nje, unaweza ukachora kwa sababu kunayo mchanga mfano ambako hakuna uharibifu. Usije ukachora sakafu ya watu, hapana, bali unatakana uchore sehemu ambako hakuna athari mbaya utakayoiacha, kwa sababu wewe umechora huo mstari wako. Na kama ndio huko mstari, kama tulivyotangulia kusema, utasimama misikiti mingi leo hii, zile bosati zake, zulia zake zinazo mistari, utasimama baina ya mstari na mstari ili yule mstari wa mbele yako ufanye kuwa ni nini? Ni sutura yako. Kama sayati fi hadithi Abi Huraira, falqasdu an yati almusalli bima yaqdiru alayhi wa ma yastati'u. Hapa kinachokusudiwa ni yule mwenye kuswali kuleta kitu na kuweka kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wake. Fa inna Allah ta'ala la yukallifu nafsan illa wusaha, Allah haikalifishi nafsi isipokuwa kile ambacho inakiweza. Ana mashru'iyata as-sutra takunu fil hadari wa safari, na kuweka sutra ni jambo ambalo linatakikana liwepo katika swala zote, iwe wewe umesafiri au mkazi wa fil fadai wal bunyani, uwe sehemu ya wazi au kwenye jengo ndani ya msikiti watu washaswali, unataka uswali wewe peke yako sunna, basi pia unatakana uweke sutra. Anna mashru'iyata sutra mutaqarrirun lada as-sahaba radiyallahu anhum, jambo la kuweka sutra ni lile limethibiti kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama min qibali ghazwa Tabuk, kutokea enzi za vita vya Tabuk, fi sana tasia min alhijra, tokea mwaka huo wa 9 tokea Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyogura kutoka Maka kwenda Madina. Kwa hiyo ni jambo ambalo lipo limesuniwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama katika uhai wake. Ndugu mtazamaji, tuende mapumziko mafupi alafu kisha tutarejelea tena. Naam, baada ya mapumziko mafupi Tusome hadithi nyingine ifuatayo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'a wa an Sabrata ibn Ma'bad al-Juhani radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam liyastatira ahadukum fi as-salati walau bisahmin akhrajahu al-Hakim. Kutoka kwa Sabrata ibn Ma'badi al-Juhani, Allah amwiradhi, anasema Mtume wa Allah, rahma na amani ziwe juu yake, liyastatira ahadukum, kujiwekea sutura mmoja wenu katika swala, hata japo kwa mkuki, hata kwa kutumia mkuki au mshale. Akhrajahu al-Hakim. Hadithi hii ameifanyia takhriji al-Imamu Hakim. Daraja alhadith, darajatu alhadith, alhadithu sahih, hadithi ni sahihi. Rawahu al-Imam Ahmad fi musnadihi. Al-Imam Ahmad ameipokea katika musnadi wake hadithi 14916. Qala al-Haythami rijalu Ahmad rijalun sihah, wapokezi wa Imam Ahmad ni wapokezi ambao ni sihah. Rawahu al-Hakim wa qala sahihu ala sharti Muslim. Amepokea Imam Hakim na akasema ni hadithi sahihi kwa sharti za Muslim. Sasa kuna maneno ambayo yametumika kama maneno mageni. Liyastatira liyaj'ala lahu sutrata hala salatihi, aweke sutra wakati anataka kuswali. Bisahmin walau bisahmin bifathi sini almuhmala wa sukuni alha huwa ud daqiq min alkhashabi yuj'alu fi tarafi an-nasli yurma bihi anil qausi. Ni mshale ni kijiti chenye ncha ambacho kimetokana na kijiti kinawekwa kwenye tarafi an-nasli, kwenye ncha ya mshale. Yurma bihi anil qaus, na hutupwa kwa kutumia mkuki, upinde, kwa kutumia upinde. Kwa wale ambao wameishi katika maeneo ambayo kuna wafugaji, maeneo ambayo kuna wakulima, maeneo ambayo kuna wawindaji, kuna kitu kinaitwa mshale na kuna kitu kinaitwa upinde. Sasa kile kinachorushwa huwa kinawekwa mbele yake kichuma na kijiti, alafu kinachomekwa mbele yake kichuma. Hicho kichuma kinatumika kama silaha ya kurushia kwenda kulenga adui au kulenga mnyama ambayo anamkusudia au chochote ambacho anataka kulenga kutumia hiyo silaha. Na walikuwa wanatumia zama hizo zamani kama silaha ya kivita, ambako wakienda vitani basi kuna warusha mishale kutoka mbali na kulenga shabaha kwa wale waliowakusudia kupambana nao. Taib, mafunzo gani sasa tunayoyapata kupitia hadithi hii ya Sabra? Istihbabu sutratu amama almusalli, ni sunna kuweka sutra mbele ya mwenye kuswali, lihifdhi salatihi minan nuqsani, kwa ajili ya kuihifadhi na kuihimai na kuilinda sala yake kutokamana na mapungufu, au albutulani, au kubatilika hiyo sala. Walistihbabu huwa madhhabu aljumhur, na hukumu ya istihbabu hapa ni hukumu ya kauli ya jumhurul ulama, jopo kubwa la wanachuoni ndio wameonelea hilo. Wapo waliosema kwamba ni wajibu na wapo waliosema kwamba ni sunna ambayo imesisitizwa. Al-afdalu fi sutrati an takuna kamuakhira rahali, kilicho bora kwenye hiyo sutra yako isiwe ni ndogo sana wala isiwe ni kubwa ukaweka kitu ambacho kinakuwa kwako ni taklifi katika kukitafuta, bali iwe ni kitu kidogo ambacho kinaweza kikapatikana sehemu yoyote kwa mazingira mepesi pasipo taklifi. Kama taqaddama, fa in lam yajid dhalika wala aqalla minhu, kama hajapata hicho au chini ya hapo, jala walau sahman, ataweka kimshale kile kisilaha kile kidogo ambacho ni kichuma ambacho huwa kinatumika kwenye vita. Wasamu huwa ud daqiq min alkhashab, ni kile kijiti chenye ncha Kilichotokana na ujiti. Yughrazu fi tarfi naslin yurma bihi, kinawekwa kwenye ncha yake kile kichuma ambacho ndio kinatumika kama silaha kurushia, kumtupia adui. Alhirsu ala wad'i sutra. Pia katika hadithi hii tumefunzwa kuwa na pupa na kutilia umuhimu na mkazo wa mtu kuweka sutra katika sala yake, walau min adaqil ashia, hata kama ni kijitu chembamba, wa aqaliha, na kitu kidogo, liajli ishiari nafsi bi anna amama alainaini haddan an mujawazati nadhari, ili ahisi kwenye nafsi yake kwamba mbele yake yeye amejiwekea mipaka ya macho yake. Anapokuwa na swali hatakiwi kuyapeleka macho yake mbele akaangalia kulia, kushoto, yamna wa yasra ila al-amam aktharu min haddihi, kuwatizama mbele zaidi ya ile mipaka aliyoiweka. Hapana, bali anatakana atizame nyuma ya ile sutura yake aliyoiweka. Kwa hiyo hata kama ameweka kitu kidogo, hicho kinamfanya yeye awe concentrated na pale anako sujudu. Lakini kama hajaweka inakuwa hana mpaka, anaweza akayapeleka macho yake mbele zaidi, na hiyo inakuwa ni mbaya kwenye swala yake. Anaonekana kwamba ametoka kiakili kwa sababu ametizama yale ambayo yako zaidi ya vile anavyotakana atizame. Fala yatbauhu alqalbu biafkarihi wa wasawisihi, moyo wake unakuwa haufuatilii macho na zile wasiwasi zinazopatikana kwa sababu tayari ameshajiwekea kizuizi. Waliyaj'ala bainahu wa baina almarina haddan, na anatakiwa aweke baina ya yeye alikosimama na wanaopita, ajiwekee mipaka na kitu ambacho kinawaonesha watu watakapotaka kupita kwamba huu ndio mpaka wake. Yumayizu bihi mawdi'a harami salatihi min makani mururi, ili aoneshe mipaka ya sala yake kwa wale wanaotaka kupita mbele yake. Dhahiru lhadithi annahu la ya'dilu ila saham, hadithi inaonesha kwamba haipingi saham ila baada an hutakiwi kutafuta mkuki au mshale isipokuwa ila an yajida sutran kafia, isipokuwa nitakana upate kile kinachotosheleza kama akhira rahli au ma huwa dunahu, au chini ya huo mshale wako. Alafdalu dunu min sutra, na kilicho bora ni uwe karibu na hiyo sutra yako, sio unasimama hapa hatua tatu mbele ndio unaenda kuweka hiyo sutra yako. Hapana, bali unatakikana uiweke kiasi cha kuweka dhiraa tatu. Dhiraa ni usawa kutoka kwenye ugoko wa mkono mpaka hadi kwenye kiwiko, ukaweka hivi mara tatu, wahid, itnaini, talata. Hizi tatu ndio inaitwa ni sehemu ya kuweka sutura yako. Wa antakuna inda mawdhi sujudihi litajida man tajawazu nadharu ila ma waraa makana sujudi, na inatakikana iwe ni mbele sehemu karibu na anakosujudu, ili mtu macho yake yasiweze kuvuka zaidi ya hapo. Walialla yahtajiza masahatun akbaru min hajati, na asizuie nafasi kubwa zaidi ya anavyohitajia yeye. Atakapoweka nafasi kubwa pia nako atakuwa amewazuia watu wengine kupita. Faliyudayiq ala marin, fayudayiq ala marin, itapelekea kuwabana wenye kupita. Walialla yu'rida salatahu linaqsi, na isije ikapelekea sala yake pia kupungua, au alqati mimma yamurru bainahu wa bainaha, kutokamana na wale wanaweza kupita baina ya alikosimama na baina alikokiweka kile kialama kama ndiyo sutura yake. Ndugu mtazamaji, hebu tusome hadithi nyingine alafu kisha tutaifafanua biidhnillahi tabaraka wa taala kama nafasi na wakati utakuwa bado tunao. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'a Wa an Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqta'u salata ar-rajuli al-mar'atu wal-himaru wal-kalbu al-aswad. Alhadithu wa fihi alkalbu al-aswad shaytan, akhrajahu Muslim. Wa lahu an Abi Hurairata nahwuhu duna al-kalbi, wa li Abi Daud wan-Nasa'i an Ibn Abbas nahwuhu duna akhirih, wa qayyada al-mar'ati bil-haidh. Kutoka kwa Abi Dharri Al-Ghifari, Allah mwiye radhi, anasema Mtume wa Allah, rahma na amani zimshukie juu yake, anakata swala mwanaume, anakata swala ya mtu mwanamke na punda na mbwa mweusi. Vinakata swala vitu vitatu: mwanamke, punda na mbwa mweusi. Hadithi wa fihi alkalbu alaswad shaitan. Hadithi hii kwa urefu wake kunayo riwaya inasema mbwa mweusi huwa ni shaitan. Akhrajahu Muslim. Hadithi hii ameifanyia takhriji al-Imam Muslim, hadithi nambari 510. Walahu an Abi Hurairata nahwuhu. Na pia Muslim anaye riwaya nyingine aliyoipokea Abi Huraira mfano wa hii duna alkalb, ambayo haina lafdhi kalb, ambayo hiyo ni hadithi nambari 511 kwa Muslim. Wali Abi Daud wa Nasai, na kutoka kwa Abi Daud na Nasai, an Ibn Abbas nahwuhu, pia mfano wa hadithi kama hii duna akhiri, kinyume na mwishoni mwake. Wa qayyada almar'ata bilhaidhi, na pia hadithi hiyo iliyotaja iliyoko kwa Abu Daudi na Nasai imetaja sifa ya mwanamke awe ni yule ambayo ameanza kupata ada yake ya mwezi. Iko kwa Abu Daudi nambari 703 na Nasai nambari 750. Darajatul hadith, daraja la hadithi hii. Alhadithu fi aslihi sahih, hadithi katika asili yake ni sahihi, illa anna qawla almuallif fi riwayati Abi Huraira, isipokuwa maneno ya mtunzi wa kitabu katika riwaya ya Abi Huraira, innahu fi Muslim duna alkalb, ipo kwa Muslim haina lafdhi ya kalbu, wahmun minhu, ni kukosa la mpokeaji rahimahullah. Fa innahu mawjud fi Muslim bilafdhi, ipo kwa Muslim kwa matamshi yaqta'u salata almar'a walhimaru walkalb, inavyokata sala ni mwanamke na punda na mbwa. Amma taqyid almar'atu bilhaidh farajjaha jumhuru almuhaddithina annaha mawqufu ala Ibn Abbas. Ama neno anakata swala mwanamke mwenye aliyofika umri wa kuanza kupata haidhi ni tamko la jumhuri, wameweka wazi kwamba ni maneno ya Abdullah ibn Abbas na radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, walam yasuhu rafuha. Maneno haya hayakuegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ndo ameyasema. La shaka Abdullah ibn Abbas wa in kana qawluhu hadha, hata kama maneno yake haya yakawa ni ya kwake, la shaka annahu sami'a min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa yarfa'uhu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, atakuwa ameyasikia kwa Mtume hata kama hajaegemeza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasahabu kulluhum udul, na masahaba wote, wote ni waadilifu. Ndugu mtazamaji, kufika hapa nikwambie na kushukuru sana, na Allah ajalie kikazi chako hicho hapo uliko, popote uliko duniani, kuwa ni kikazi cha wale ambao wametembelewa na malaika wa Allah tabaraka wa taala, na rahma za Allah zimemshukia, na pia Allah amemtaja kwa uzuri mbele ya malaika walio karibu yake, na Allah amejalia kitendo hichi cha kuwa nasi kuwa ni moja ya mema yako yatakayoongeza mema katika mizani yako siku ya Kiyama. Na Allah ajalie wote tuwe ni katika ahli aljanna, alfirdaus al'ala alladhina yadkhuluna aljannata bila hisab. Nasalullah tabaraka wa taala an yuriyana alhaqa haqa wa yarzuqna tibaahu wa an yuriyana albatila batila wa yarzuqna jitnabahu. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.